Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa hivi ndivyo misukule inavyofanya kazi za watu mijini. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Kulipopambazuka kabisa, tuliitwa kwenye foleni ya ule uji wa unga peke yake, ambapo sasa mimi nilihisi na vimbi wa tumbo, kwani lilianza kuwa gumu kupita kawaida. Ilipofika mchana, mkuu alituita wote na kusema kila mmoja anaweza kurudi alikokuwa akiishi na kuzunguka zunguka maeneo hayo hadi jioni. Nilishangaa sana, nilijiuliza ni mwito gani ule uliotolewa. Turudi tulikokuwa tukiishi. Ni jambo la ajabu sana. Mbaya zaidi, eti tuzunguke zunguke katika maeneo hayo, ina maana tusifike majumbani. Sasa mimi ningeendaje wakati najijua sijakatwa ulimi? Niliamini ningeweza kuonekana na jamii. Wenzangu walianza kuondoka, karibu wote tulikuwa tumevaa mashuka meupe. Na mimi niliondoka nikiwa nimeongozana na mwanamke mmoja. Njiani nilimpa ishara ya kumuuliza napoishi. Nilimpa ishara kwa sababu sikutaka kusema, niliamini kwa kufanya hivyo angerudi angenisemea kwamba nimeongea. Ishara yake ikaonesha naishi maeneo fulani ya Magomeni. Hii ilikuwa nguvu ya ziada ya rohoni, ndiyo maana niliitambua. Mimi na huyu mwanamke tulitoka na kutembea kuelekea makwetu. Lakini kila nilipokanyaga mimi ndipo alipokanyaga yeye. Mpaka nikajua hataki kwenda alikokuwa akiishi, kwa hiyo nilikwenda naye mpaka maeneo niliyokuwa naishi mimi. Tulisimama chini ya mti jirani na kilabu kimoja cha pombe za kienyeji. Pale tukawa tunawaangalia wapita njia wanakotoka na wanakokwenda. Jua lilianza kuwa kali muda huo. Mara akawa anapita mwanamke mmoja ambaye nyumba yake ilipakana na nyumba niliyokuwa naishi mimi. Nilimwambia kwa ishara ya kimsukule yule mwanamke niliyokuwa naye kwamba yule mtu anayepita anamfahamu. Na yeye akakataa katakata kwamba simfahamu. Akataka nionyeshe ishara kama kweli namfahamu. Ili kumuonesha ishara, niliokota kijiti kikavu nikakivunja kwa mikono na kulia ta. Ghafla yule mwanamke akageuka kuangalia ulikotokea ule mlio, na mimi nikamwambia yule msukule mwenzangu kama ameona. Alinikubalia kwa ishara kwamba amenielewa. Kabla sijaendelea hapa, naomba niseme kitu cha elimu ya kawaida kabisa. Ni kwamba mara kadhaa, hasa nyakati za jua la utosini kwenye saa 6 hivi mchana mchana, ukipita mahali penye utulivu wa hali ya juu, hususani kama kuna miti, kisha ukasikia mlio wa kijiti kuvunjika, ujue hapo pana misukule au wachawi. Sasa mmoja anakufahamu, kawaambia wenzake wakamkatalia, ndipo hutaka kuoneshwa ishara. Kinachofanyika ni nguvu za kiroho tu, kwamba kama kweli msukule anakufahamu, mlio wa kuvunjika kwa kijiti utausikia tu na utageuka kuangalia upande husika. Lakini kama alikuchanganya wakati ya kufahamu, basi huwezi kuusikia mlio huo. Basi yule mwanamke akawa kama ameshtuka, maana alianza kutembea kwa kasi mpaka akapotea zake. Lakini kabla hatujafanya lolote, akapita mtoto wa kiume wa yule mwanamke, nikamnyoshea kidole, akageuka kuangalia tulipo sisi. Akatuona. Alitoka mbio huku akipiga kelele na akilitaja jina langu. Nilimshika mkono yule mwanamke ili tukimbie, lakini akanizuia huku akikazia macho upande alikokimbilia yule mtoto. Mara wakatokea wazee kama 6, wanawake watatu na vijana wa makamo kama 7. Pia alikuwepo yule mtoto aliyetukimbia. Yuko wapi? Ulisema uliwaona wapi? Yuko wapi sasa huyo Jumanne?
Wale watu walikuwa wakimuuliza yule mtoto, lakini sisi tulisimama tu tukiwaangalia. Walifika mpaka jirani na tulipo, huku wakiendelea kumuuliza yule mtoto ni wapi alipotuona. Mimi niliwaona hapa hapa, walikuwa wamesimama wawili, wamevaa mashuka meupe. Yule mtoto alisema kwa sauti iliyokosa ujasiri, huenda akilini aliamini ameona vibaya. Lakini jamani, inaweza kuwa kweli. Hivi mnamjua Jumanne aliumwa kichwa cha ghafla sana eh? Akaaga dunia, si ndio? Mzee mmoja alisema. Lakini wengi wanasema alichukuliwa msukule na bibi Mwandoke, alisema mtu mwingine. Mimi moyo wangu ulifanya pa. Nikavuta picha na kumkumbuka yule mwanamke aliyenipakata siku ile. Nikakumbuka ni bibi Mwandoke kweli, nilimsahau tu. Aidha nikakumbuka kwamba siku moja huyu mwanamke niliwahi kukwaruzana naye nje ya duka moja la dawa baridi. Akaniambia nitakoma. Siku hiyo ilikuwa hivi. Mimi, mama, kama umemaliza kuhudumiwa tupishe na sisi tupate huduma hiyo. Mwanamke huyo, kwani mimi nimezuia nini wewe kuhudumiwa au napenda tu mimi niseme? Mimi, mama basi nisamee mimi. Mwanamke, wewe unanitafuta kijana, angalia sana. Oh, wenzako wenye tabia hiyo waliishia kubaya na leo wanatamani kuwa kama wewe, lakini hawawezi, wamechelewa. Pale pale nikakubali kwamba ni kweli Bi Mwandoke ndiye aliyenitoa duniani na ndiye aliyenipakata siku ile ya kifo changu. Basi yule mwanamke msukule mwenzangu alinishika mkono na kunivuta tukaondoka. Tulikwenda kwenye kibanda cha kuonesha filamu mbalimbali, pia kuonesha mpira. Japo muda ulikuwa mchana, lakini watu walikuwa wengi wakiangalia mpira. Sikumbuki timu gani zilikuwa zikicheza. Mimi na yule mwanamke tulisimama kwa nje kwenye upenyo fulani ambao ulituwezesha kuona ndani. Lakini kule ndani kuna watu kama watatu hivi waliniona ambao wananijua. Walilipuka na kupiga kelele. Ah! Jumanne! Jumanne jamani, Jumanne! Jumanne huyu hapa! Yule msukule mwenzangu akanishika kichwa halafu akaniambia tuondoke. Tuliondoka, lakini hatukwenda mbali, tulisimama jirani tu. Wakatoka watu kibao, wakiwemo wale watu watatu, wakawa wanaangazangaza macho huku na kule. Walionekana wanatafuta kitu. Yuko wapi huyu Jumanne? Mtu mmoja aliuliza. Huyu mtu naye nilikuwa nikimfahamu, lakini kwa pale ndani sikumuona. Pengine alikaa mahali ambapo isingekuwa rahisi mimi kumuona. Alikuwa amesimama hapa kwenye dirisha, alisema mmoja wa wale watu walioniona. Amevaaje? Amejifunga lubega kwa shuka jeupe. Yule msukule mwenzangu aliniuliza kwa ishara ya mikono nyumbani kwangu ni wapi. Nikamshika mkono na kumvuta hadi nyumbani. Tulikuta mlango uko wazi, ndani kulisikika muziki wa dini. Mke wangu alikuwa akipenda sana kusikiliza muziki huo. Nilipanda ngazi mbili nikasimama jirani kabisa na mlango. Umbali wa kama mita 1.5 hivi, nikabisha hodi kwa sauti yangu. Hodi! Ha! Nilimsikia mke wangu akisema huku akitembea kuja mlangoni, akaufungua kwa kasi. Ha! Alihamaki tena. Kama nimesikia sauti ya mume wangu? Alisema mwenyewe huku akiangalia huku na kule. Uso wake ulionyesha hali ya kuwa na wasiwasi mkubwa. Akageuka ili kurudi ndani, mimi nikabisha hodi tena. Jamani, hodi! Huku nikigonga mlango kwa kidole cha kati. Mke wangu alipiga mayowe akiomba msaada. Jamani, nakufa! Nakufa jamani, huku nakufa! Majirani walifika mbio. Mzee mmoja anaitwa Suluti alikuwa mstari wa mbele. Kuna nini? Mume wangu.
Nani? Jumanne? Ndiyo, yuko wapi? Amepiga hodi mara mbili. Yuko wapi sasa? Wakati huo sisi tulisimama umbali wa kama mita 15 hivi tukiwaangalia. Kila mmoja alionyesha kushtushwa na taarifa za mke wangu. Au umesikia vibaya? Mzee Suluti aliuliza akimkazia macho mke wangu. Jamani, sio kusikia vibaya. Pia amegonga mlango. Lakini inawezekana jamani, mnajua kifo cha Jumanne kiliwashangaza wengi sana hapa mtaani. Inaonekana hakikuwa kifo halali. Waliongeongea pale, mwisho watu wakatawanyika. Mke wangu akarudi ndani, sisi tukaenda tena hadi mlangoni. Wenyewe, hodi! Nilisema kwa sauti na kugonga mlango tena. Alichofanya mke wangu safari hii, alitoka mbio huku akilia, akatupita hadi kwenye mti mmoja mdogo. Jamani, amerudi tena. Jamani, nitakufa mimi. Majirani wakafika haraka kama mwanzoni. Yuko wapi? Yuko wapi? Amebisha hodi tena. Akagonga na mlango. Jamani, hili swala si la kutania. Jumanne atakuwa anafanya hivyo kweli. Cha msingi hapa ni huyu mama kwenda kwa waganga akatulizwa asiweze kuisikia sauti ya mume wake tena. Alisema mzee mmoja anaitwa Mpenda Mawe. Kulitokea kutokubaliana pale. Lakini mwisho wa yote sisi tukaondoka zetu. Baada ya mzee mmoja kusema wasiondoke wasikilizie kama nitabisha tena hodi. Ilivyo ni kwamba mambo yoyote ya ajabu yanapomtokea mtu huwa mlengwa ni yeye. Kwa hiyo wanapotokea watu na kusema wanataka kusikia au kujua, na wao huwa haitokei tena. Tulirudi kambini, lakini njiani tulikutana na misukule wenzetu kibao wakienda sehemu zao. Ni kwamba misukule huwa wanaachiwa muda fulani na kuingia mitaani kwa lengo la kuosha macho yao. Sasa labda nielezee tabia inayokuwepo mitaani wakati misukule wameachiwa kwenye kambi zao na kwenda kuosha macho yao. Mara nyingi huwa inakuwa nyakati za jua kali, kuanzia saa 4:30 asubuhi hadi saa 9 alasiri. Hasa inapotokea anga lote jeupe ndiyo kabisa. Misukule hutoka kwenye makambi yao mbalimbali na kwenda mitaani ambako wengine hufanya mambo ya ajabu. Mfano kwenye maduka, kama wewe unamiliki duka, msukule anaweza kuja kukutembelea bila kumwona. Sasa ili kujua kama ulitembelewa na msukule, mara nyingi utaona sehemu zenye vumbi ndani ya bidhaa zako kuna kuwa na kitu kama kidole kilipita kufuta. Au ukifuatilia sana, unaweza kuweka kitambaa mahali cha kufutia vumbi, lakini baadaye ukakikuta sehemu nyingine. Hilo linawakuta wengi. Ikitokea umeweka kitu ndani ya duka lako halafu ukaanza kukitafuta hicho kitu, akili ikiwa haikumbuki ulikiweka wapi, tambua kwamba msukule aliingia au aliingia na kuhamisha hata kama utakiona. Ndiyo maana unaweza kutafuta kitu lakini hata ukikiona unakuwa ukumbuki ni wakati gani ulikiweka hapo. Tabia nyingine ya msukule ni kwamba walio hai wanapokuwa wamesimama mahali wakiongea, wao wakipita kunakuwa na ukimya wa ghafla. Mara nyingi tabia hii wengi, hasa wanafunzi mashuleni, husema shetani kapita. Si kweli, bali misukule ndio wanakuwa wanapita. Msukule anaweza kuingia ndani kwa mtu akalala kitandani, baadaye akaondoka. Hii itajulikana kwa kitendo cha kutandika kitanda chako, halafu ukirudi jioni unakuta kama shuka limejipinda kidogo. Jua msukule alilala. Mara nyingi huwa hawana uharibifu kwa binadamu. Sema tu wana tabia ya kumbebesha mtu mizigo yao. Mfano, unapita mahali na mzigo wako, wao nao kama wana mizigo yao wanakuwekea juu. Hapo utaweza kuhisi mzigo ni mzito sana na safari ni mbali, hata kama si hivyo.
Mara nyingi muda ambao misukule wanarudi kwenye makazi yao au mtaani wanakopita, wazazi wanakuwa na tabia ya kuwaita au kutaka kujua waliko watoto wao. Utamsikia mama akisema, "Jamani, mmenionea mwanangu hapa." Wakati huo huo nyumba ya pili utamsikia mwingine akiuliza, "Eti Saidi kapita hapa?" Kwa mchana huo huo ni rahisi sana hata mtu wa kawaida kujua kama misukule wanapita. Kwani kama upo njiani unatembea, nyuma yako kuna kuwa na hali ya mlio wa nyayo za binadamu. Lakini ukigeuka unakuwa huoni mtu wala kitu. Na wao misukule wana tabia moja. Wanapotembea nyuma ya mtu, kama mtu huyo atageuka kuangalia nyuma kwa sababu ya kusikia mlio wa nyayo, wao husimama na kumwacha aliye mbele yao kupiga hatua kadhaa za umbali. Basi tulifika kwenye kambi yetu. Baadhi ya wenzetu tuliwakuta nje, wengine wakiwa hawajafika. Lakini pia wapo waliokushafika ila walikuwa wapo ndani. Alikuja kiongozi mmoja akatuambia tuingie. Akawa na tuhesabu mmoja mmoja kuingia ndani mpaka wote pale nje tukaisha. Ulifika muda wa kupata chakula ambapo uji ule ule wa mchanganyiko wa unga na maji bila kupitia jikoni ndiyo tuliopewa kunywa. Kwa mimi ilikuwa kazi kubwa, kwani kwa wenzangu waliokuwa wamekatwa ndimi waliweza kumudu kunywa, na wao ndio chakula pekee ambacho wanakimudu. Tulitakiwa kwenda kulala saa 11 jioni kwa sababu usiku tulikuwa na safari ya kutoka kwenda kazini. Kazi za misukule mara nyingi huwa hivyo, kwamba lazima ikifika usiku mtoke kwenda kuwajibika. Usiku wa siku hiyo lilitolewa tangazo kwamba kuna tenda ilifika ya mwanamke mmoja ambaye alitaka kulimiwa shamba lake lenye ukubwa wa viwanja vya mipira vitatu, na ilikuwa lazima liishe kwa usiku mmoja. Basi tuliamshwa na milio ya wadudu. Hapa naomba niseme kitu kimoja. Misukule yote ikilala huamshwa na mlio fulani wa wadudu ambao wanasikika wakifanya huwa mlio huo unajirudia mara kadhaa mpaka wote mtakapokuwa mmeshaamka. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.